Biblia inasema kwamba nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Wambeni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utanena, utaimba. Maana katika nyika maji yatabubuchika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawajapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, na huzuni na kuugua zitakimbia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Rabusai ribosika ramozika rabosanda na mazaka raboshinda na mazinta rabosinka rabosanda rabosinda na mazaka raboshanda na mazinta rabosinda na mazaya. Nitumie kama chombo chako Bwana. Ribosai ribosika rabosanda na mazaka. Achilia tafsiri na ufunuo kutoka kwako Baba, ukanitumie Bwana ikupendezavyo wewe. Wacha maneno haya Bwana yakatufae katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa asili Bwana, yakaweze kutukuza mfalme wa ajabu, tukaweze kukombolewa, tukaweze kuinuliwa, tukaweze kutakasika Bwana, na zaidi ya yote mfalme wa ajabu, tukaweze kufanyika vyombo Bwana vya kupendeza machoni pako, wala si machoni pa wanadamu. Sante Mungu, maana unaweza. Sante Bwana kwa sababu unastahili. Kwa jina lako takatifu nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Biblia inasema kwamba nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Jina la Bwana na liinuliwe. Neno hili limeanza kitofauti. Kwanza limeanza wakati Mungu ananena kuhusu nyika, na bila shaka kuna mambo yamefichika ndani ya neno hili. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba kitu cha kwanza Mungu ananena kuhusu nyika na mahali ambapo palipokuwa ukiwa pataanza na kufurahi. Huo ni utabiri. Haleluya. Ya kwamba kama ulikuwa katika majira ya ukavu, majira ya kutoeleweka, majira ya kutojitambua, Bwana anatabiri ya kwamba utaenda na kufurahi. Haleluya. Hautaweza kufurahi kama hakuna jambo lizuri lenye unafurahia. Ama mndobo lobo. Ikuwa na kwa seka seka dudu dudu. Shobot azo kukubantika marina si kweli? Lakini ainuliwe Mungu, maana neno linaanza na utabiri ya kwamba nyika inaenda na kufurahi. Automatically unaelewa kabisa hapa kuna mambo yako into brackets yametendwa kwa siri, yanangojea ya kufikia. Kama mwanamke ambaye yuko mjamzito waligiza kufunya mwana, si kweli? Kila saa kufikiria huu matukaka tunatile nyumbani. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba jangwa Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Jangwa. Hali ya jangwa ni hali ya kutokuwa na chochote. Watu ambao walio zero ni jangwa. Sijui kwa hali gani uko zero, lakini Mungu anasema kwamba jangwa litaenda na kushangilia. Haleluya. Haleluya. Huo ni utabiri wa siku ya leo. Jangwa linaenda kushangilia. Jangwa ni mahali ambapo hakuna mimea inaweza nawiri ama hata inaweza kuota. Jangwa. Andukula mochingi seko. Kuna siku nilisema Mungu huanzia na zero. Kuna watu mahali hapa watafurahi na watashangilia. Kuja kwako mahali hapa haitakuwa ya kwamba ni bure. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa kaburu kwa kitalama rasmi. Haleluya. Haleluya. Jangwa litashangilia. Vile mtu washangilia dudu kuseko kusini. Inakaa hapo hapo kwa jangwa. Kuna ishara ya ushindi inaonekana. Maana mtu huwa hashangilii bure. Kushangilia, shangwe na nderemo zinakuja wakati kuna mambo yanaonekana ambayo hayakuweko. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata nina uhakika ya kwamba Sara alipopata mtoto, hata Hana alipopata mtoto, walikuwa na roho ya kushangilia. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba tunaenda kushangilia. Ya kwamba kuna mambo makubwa yenye Bwana ametuandalia mbele yetu. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inasema kwamba litachanua maua mengi na kufurahi. Si ua moja. Maua mangapi? Hesabu baraka katika sehemu zako zote za maisha. Hesabu baraka kwa sehemu ya mapato, sehemu ya ndoa, kama una ndoa, watoto wako, unahesabu baraka hapo. Biblia inasema kwamba litaenda kuchanua maua kama waridi, tena si ua moja. Alafu kitu kingine na waridi ni ua linalonukia. Haleluya. Mji wote. Haleluya. Kumaanisha kwamba kuna kung'ara. Haleluya, jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Na hiyo waridi itachanua, maua yatachanuliwa, si ua moja, maua mengi. Anza kuhesabu ni sehemu ngapi zenye zimekufanya ukaja kutafuta Mungu. Kuna sehemu ya kiroho lazima ing'are, sehemu ya kimwili ya mapato, yaani kila sehemu nyingi watu watachanua maua. Haleluya.
Hallelujah.
Ujumbe unakuwa mtamu kabla sijahubiri.
Hallelujah.
Mahali maua yanachanua ni mahali kwenye hata tunawaita nini hawa nilaga lwa choki, nyuki zinakuja hapo zinavutiwa na maua ziende kutengeneza asali. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na roho ya uchungu kwa sababu ya kukataliwa, lakini watu wengi watamkimbilia. Haleluya. Ngeto mabebuka bengi tu. Muno mayo muno mwanduti. Lakini wakati ulikuwa na shida, kulikuwa ni jangwa. Kila mtu hakutaka kukukaribia. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Vandu babendabuka bambaruni. Soko lichokiruka bariche agamaua. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata furu teva puruka ndefu pungua au. Kwa sababu haleluya. Shangilia Bwana kwa wale ambao walikukataa. Maana wanaenda kukurudia kwa lazima. Haleluya. Wakati Mungu alimuinua Yusufu, basi ilibidi ndugu zake waje kuinama chini ya miguu za Yusufu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kipindi chako cha kung'ara, wale ambao walikukataa watakuja kuinamia chini ya miguu zako. Haleluya. Haleluya. Namshangaa Mungu ameanza na utabiri. Nasema litachanua maua mengi na kufurahi. Seko herora becha. Seko bantu na bebe. Na Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Leko bantu babenda seka 24 or 7. Bwana na liinuliwe. Kiasi cha kilio chako ndio wingi wa kicheko chako. Utegemea ulilia mara ngapi, furaha yako inakuja hivyo hivyo. Jina la Bwana na liinuliwe. Ujulilie zaidi wawe ndaseka zaidi. Ujuseke zaidi, ujulilie kidogo wawe ndaseka kidogo. Mambo ya Mungu yanakuwaga hivi. Na Yesu akasema kwamba heri wanaolia sasa, maana wanaenda kucheka. Kwa heri ambao tulikuwa tunalia, maana kipindi chetu cha kucheka kinakuja. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwamba Mungu ameumba anga mpya kwa ajili ya kila mmoja. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Akasema ya kwamba anafurahi naam kwa shangwe na kuimba, nitapewa uzuri wa Lebanoni. Uzuri wa Lebanoni. Lebanoni ilikuwa ni mji katika Biblia wenye ulikuwa haupungukiwi. Haleluya. Unapopewa uzuri wa Lebanoni, inamaanisha katika mikono zako hakuna kitu kinapungua.
Amen.
Hata najua Daudi alijua kwamba wakati yuko karibu na Mungu anakuwa kama ule mji wa Lebanoni, maana mara nyingi alisema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sipungukiwi na kitu. Katika nchi ya Lebanoni ni nchi isiyopungukiwa. Haleluya. Unapopewa uzuri wa Lebanoni inamaanisha hutapungukiwa, bali vyako vitazidi kumultiply. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo tutapewa uzuri wa Lebanoni, kumaanisha kwamba mahali ambapo kulikuwa na mapungufu hakutakuwa na mapungufu tena. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utukufu wa Karmeli na Sharoni watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Kwa hivyo wale ambao walikuwa na utukufu wao, kina Sharon na kina Karmeli, yuko bantu kana utukufu wao, si kweli? Wanajitukuza usiku na mchana. Mimi niko na hivi. Atabasaba jitukuza. Wendaga hao michine kanyange kamili. Lakini watu kama hao wenye walionekana wana utukufu, Biblia inasema kwamba wanaenda kumchambua Mungu, maana wataenda kuona utukufu wa Bwana na ukuu wa Mungu wetu. Jina la Bwana na liinuliwe. Vandu vache vechigamba vavenda kuona kwa Mulungu. Maana kitu ninachojua kwamba Mungu inua vitu vilivyo dhaifu ili akaweze kuaibisha vile ambavyo viko na nguvu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watu watang'ara hata kijijini. Haleluya. Na haya madhabahu yatang'ara mahali hapa Dembwa. Haleluya. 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 Sijui niseme nini kwa Mungu. Pigia Bwana makofi. Baada ya kutabiri, Mungu anatupatia kazi. 3 inaanza, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu.
Amen.
Kwa sababu ya huu utabiri ambao Bwana anatupatia. Uja mpenyo ndukusilo ndi.
Oh yes.
Dai ndatoevele. Bado sione Mulungu. Hiyo mikono imekuwa dhaifu, itie nguvu. Haleluya. Na unaitia nguvu kivipi? Mwambie ya kwamba Mungu amenena ya kwamba ndani ya nyika kunaenda kuinuka kelele na furaha. Jina la Bwana na liinuliwe. Tukaweza kuitia nguvu mikono iliyo dhaifu. Yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Vandu vaje bana vikelemo leo. Mtu anakuja kwa ibada siku moja, hata bado Mungu hajanena kuhusu maisha yake, tayari magoti gazo kulegea legea. Hayo magoti yatiwe nguvu katika jina la Yesu. Na anatiwa nguvu na huu utabiri ya kwamba ndevecha aduhu. Kunapo kitu Mungu anatenda katika ulimwengu wa roho. Kwa zicho nake na wonyero ndege nyingi sana zikipuru. Haleluya. Anakaa kuna watu wengi watafurahi huko nje. Vandu wengi vavenda joka nyuni. Amen. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa sababu jangwa lazima litashangilia. Kwa hivyo kwa mikono ambayo iko dhaifu lazima tukaitie nguvu. Jina la Bwana na liinuliwe. Tia mwenzako nguvu, mwambie wacha tuendelee tuone mwisho wa hii jambo ni nini.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Limechangu chivike katikati na basi kwa kata tamaa. Watu walikuwa wamekata tamaa kwa ajili ya mvua na wakuyacha tilese na befusha bandu wao. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa maua yatachanua, hata wale walikuwa na nena wakisema wamefumatwe ukigenda watafungwa vinywa na Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Matendo ya Bwana ni makuu, huwa yanakuja kwa ajili ya kufunga maadui zetu vinywa. Wale ambao wananena kinyume wajue ya kwamba Bwana anatenda zaidi ya kile kinyume kenye wanakinena, zaidi ya yale matendo wanayotutendea kinyume. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Akasema kwamba waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Kwa hivyo kisasi cha Mungu kijuu cha ya adui, na kisasi cha Mungu ni kwamba anakuja kuokoa watu wake. Jina la Bwana na liinuliwe. Na by the way, huo ndio ukombozi, kutolewa mahali ambapo mtu aliwekwa. Ni Mungu mwenyewe anasema kwamba anakuja na kisasi chake kuwaokoa nyinyi. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo wale ambao wako na moyo wa hofu, wakuona kwamba wamelaga shangelo, wambeni wajipe moyo. Haleluya. Kuna kujipa moyo mchana mwema wa leo, hata kama bado nsebonyero, basi nawe zidi kuendelea. Unibonye. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Haleluya. Akasema kwamba waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wetu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo ya macho ya vipofu yatafumbuliwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Wenye wamepofuka macho sasa, wenye hawajui yale Mungu anatenda, wenye hawajui kwa nini unakuja mahali hapa, ni watu fungulo meso. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini wakati unatendewa na Bwana, wakati Mungu analipa kisasi chake na kuokoa watu wake, hapo ndio wengine wanaanza kufunguka macho. Abako brangeti nyidamu zo kufunguka brangeti wele dada mje kusitenda hao. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Dada nakunde kunidwa je kusindenda. Haleluya. Kwa hivyo usijalishwe na mtu kama sasa ni kipofu, haoni mbele. Yesu akasema kwamba kipofu hawezi kuongoza kipofu mwingine. Wakati mtu anataka kukuongoza, kukuambia kwamba sigaenda ajenda ukobe manye chikobe bonya, wewe mundu abekudu kukumbishi moja. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini heri wewe ambaye umefunguka macho kumtafuta huyu Mungu aliye hai. Kuna kipindi kenye watu wataanza kuhangaika na kumtafuta huyu Mungu, wewe kwako utaitwa heri. Haleluya. Haleluya. Akasema kwamba na masikio ya viziwi yatazibuliwa kwa zile habari zenye utasikia kwa ajili yako wewe. Uko maduka kufunguka. Na wengi hawatatamani pia kuzisikia, maana zitawasha kwa masikio. Haleluya. Nakumbuka kuna dada mwingine hapa. Uko dada mwanya usinde chalwa. Uko inenya ni mfano nafundisha eh? Kwa sababu anaambiwa watu wanaketi vikao wakisema ndupata mwanungi ukobu ugali. Na alipoanza kuja tu Bwana akajitukuza na mtoto tunaye hapa. Tunaye hapa. Haleluya. Mwanao kwenenya. Jina la Bwana na liinuliwe. Najua walipoona ya kwamba Mungu ametenda, wengi hawakutamani kusikia zile habari ya kwamba nichi sivendepangwa begala. Mara nyingi Mungu anakuja kupangua mipango za wanadamu. Jina la Bwana na liinuliwe. Wanapoketi kwa siri na kuyanena, sikio la Mungu linasikia. Wakati sikio la Mungu linasikia, hatendi kulingana na wao, anatenda kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo Mungu anakoroga yale ambayo wamenena. Mungu anakoroga na analeta utofauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo waliosambaza habari zako wakisema fulani yuko ABCD, hao hao watafunguliwa Amekutendea. Walio viziwi watafunguliwa masikio na habari njema za utukufu wa Mungu katika maisha yako. Najua kuna watu walisema fulani hatawahi pata watoto, tumepanga ya kwamba aende nyumbani kwao, lakini badili ya kwenda nyumbani kwao wanashangazwa na habari ya kwamba ni mjamzito. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna kipindi cha watu walikuwa wananena kuhusu Elizabeth. Iko Luka 2 ukitaka kusoma. Wakawa wananena wakisema yule mama amekuwa mkongwe na hata sasa ni tasa, lakini hawakujua ya kwamba Zakaria alienda hekaluni na Bwana akamwambia kwamba amewakumbuka. Aliporudi na kukutana na bibi yake, ikawa ya kwamba bibi yake amepokea mimba. Wakawa wanasema yule mama ni tasa, kumbe ndani yake alikuwa mjamzito wa miezi 6. Jina la Bwana na liinuliwe. Tulivyo mahali hapa tuko wajawazito. Jina la Bwana na liinuliwe. Wacha waendelee kusema kwamba hakuna kitu ndani ya maisha yako. Wakati wanaendelea kusema, watangojea kusikia habari za ujauzito na mtoto amezaliwa. Nasema mtoto wa baraka, nasema mtoto wa kuinuliwa, nasema mtoto wa kupanuliwa mipaka, nasema mtoto wa kubarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Baraka huwa zinatoka mbali. Weza amka asubuhi ukakutana nazo, bali Mungu huziumba polepole. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watu wamebeba mimba kwa ulimwengu wa roho, na bwana bantu beko visiro asana. Haleluya. Beko bantu basilo kulonga. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni lugha ya kiroho ya kwamba kitambo kidogo tu mtoto anazaliwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Kwa hiyo wanaponena kukuhusu, kuna habari njema zinafuata nyuma yako ambazo zitafanya wale ambao hawana masikio yao kufunguliwa na hizo habari. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu. Niliongea habari za mtu yule alipokaa katika mlango wa mzuri, ya kwamba alikaa mahali pale, hakuna habari njema angeweza kuzitarajia katika maisha yake. Yeye ilikuwa ni kwamba abebwe awekwe mahali pale angojee kupewa sadaka, lakini kuna siku Mungu aliandaa ya kwamba kuna turnaround katika maisha yake. Kina Petro waliwekwa kwa ukiwa, ya kwamba katika mkono zao hawakuwa na kitu chochote. Walipofika mahali pale, alitarajia kupewa fedha, lakini wakamwambia kwamba fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu wa Nazareti amuka na uende. Nataka kusema nini? Yule kiwete alirukaruka akaingia hekaluni. Kwa hivyo Biblia inasema mahali hapa ya kwamba kuna viwete watarukaruka. Watu waliokuwa vilema, vilema kwa njia moja na nyingine. Si kilema lazima uwe kilema wa miguu tuone miguu yako, lakini kilema katika ulimwengu wa roho, kilema kwa ajili ya baraka zako, ya kwamba ni kweli unaendelea na maisha lakini unalimba. Haleluya. Lakini vilema watarukaruka. Jina la Bwana na liinuliwe. Wale ambao walionekana hawawezi tembea wakiwa imara, Bwana anaenda kuwatia nguvu tena, maana wanaenda kurukaruka. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtu kaka kilema ukae na hali udhaifu ande nyambi wake, utaona huyo mtu lazima atatembea kilimbu. Jina la Bwana na liinuliwe. Maisha yatakuwa ni ya kulimbu, kung'ang'ana. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini nguvu ya Bwana inakuja kufanya viwete warukeruke. Haleluya. Tutarukaruka katika ulimwengu wa roho, tutarukaruka kwa ajili ya mapato yetu, tutarukaruka kwa ajili ya kupanuliwa mipaka, tutarukaruka kwa ajili ya kulipiwa madeni na Mungu, tutarukaruka kwa ajili ya ndoa zetu kutengenezwa na Bwana, maana yeye Mungu yuko na anaishi na anatawala. Pigia Bwana Yesu makofi. Na ulimi wake aliye bubu Utaimba. Maana katika nyika maji yatabubuchika na vijito jangwani. Jina la Bwana na liinuliwe. Jambo la kushangaza ya kwamba munduko bubu sema udede, mtu ambaye ni bubu. Wajua napenda Kitaita na huwa na sauti sometimes naika kwa nini? Mungu anisaidie sana. Kwa hivyo kuna watu hawataelewa, wajua hii inaangaliwa na watu wengi. Na sababu wakati mwingi natumia Kitaita. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Mungu kusema ya kwamba watu ndimi za watu walio bubu zitanena na kuimba, ni kumaanisha kwamba ububu wa mtu umetokana na hali ambazo amekumbana nazo. Yeko mala mtu amoidire kuri, unaweza pitia mambo magumu ukajikuta kwamba huna usemi. Haleluya. Ya kwamba kule makudeda hata uwezi ongea mbele za watu, maana mengine yanakuaibisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Hali zinaweza fanya mtu akawa bubu. Haleluya. Ya kwamba unakosa usemi katika maisha yako kwa ajili ya hali ambazo zimekutokezea katika maisha, unakosa usemi. Lakini ainuliwe Mungu kwa sababu hata wale ambao wanaenda kukosa usemi, Bwana anaenda kuwapatia usemi. Haleluya. Na si usemi tu, ni hali ya kuimba na kufurahi. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na kwamba maneno yako ambayo utatoa kwa usemi yatakuwa chumvi kwa wimbo. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kwamba ukijaribu kumwambia Bwana unastahili, unaona haitoshi, mpaka inabidi ubadilishe wimbo, umwimbie Bwana ya kwamba anastahili. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba hata walio bubu wataenda na kuimba. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana anasema kwamba kwa maana katika nyika maji yatabubuchika. Jina la Bwana na liinuliwe. Maji inaweza kuwa baraka, maji inaweza kuwa chemichemi za kiroho, maji inaweza kuwa ni upenyo, maji yanaweza kuwa ni uponyaji, maji yanaweza kuwa ni mambo mengi tu. Maji yatabubuchika katika nyika. Hilo unaiapply kulingana na hali yako yenye imekuleta mahali hapa. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hakuna mtu amekosa hali. Hata na mimi ninaliapply mahali kwenye ninajua. Haleluya. Maji yatabubuchika. Jina la Bwana na liinuliwe. Hiyo ni hakika. Hakuna mambo na kubahatisha kwa Mungu, ni sure bet. Jina la Bwana na liinuliwe. Tunapokuja mahali hapa hatubahatishi. Ni Mungu anayenena katika maandiko ya kwamba katika jangwa maji yanaenda kububuchika. Kumaanisha kwamba mahali ambapo kulikuwa na ujangwa, basi Mungu anaenda kubadilisha, kunaenda kuwa na vijito vya maji. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Leo Mungu ameona tupatie utabiri, tumalize na utabiri. Anasema kwamba mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa na chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi ya manyasi. Jina la Bwana na liinuliwe. Jangwa. Anaendelea kusema kwamba si jangwa peke yake, hata kuna mahali ambapo ni mchanga uliweza kukaa, mchanga wenye unang'aa, mchanga wenye hauna tumaini. Wajua mchanga wa kung'aa hauna tumaini. Huu wenye tunapandia vyakula na mmea ndio angalau una tumaini. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini changarawe huwa haina tumaini. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kwa huo mchanga ambao unang'aa, Mungu anaenda kubadilisha na utakuwa ziwa la maji. Haleluya. Haleluya. Na kwamba anza kupata tumaini mahali ambapo hakuna tumaini. Mahali uliona kwamba mambo hayatafanyika, pata tumaini ya kwamba yanaenda kufanyika kwa uweza wa Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema kwamba na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi ya maji. Nchi yenye kiu. Sijui ulikuwa na kiu ya aina gani. Kuna watu wako na kiu ya kiroho, ya kwamba walihitaji upenyo wa kiroho. Kuna watu wana kiu ya kimwili katika mapato. Kuna kiu ya kuolewa, kuna kiu ya kuoa, kuna kiu ya mambo mengi. Biblia inasema kwamba nchi yenye kiu, jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nchi yenye kiu, nchi yenye kiu itakuwa chemichemi ya maji. Kumaanisha kwamba kila mmoja anaenda kupata solution yake. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa buvui Mulungu avenda kwana na kau yake. Kila mtu avemanya kau yake nia. Haleluya.
Hallelujah.
Kau yapo si yako ingi. Penginepo yako ni ya pesa, mimi nami yangu ni ya kiroho. Ama yangu labda ni ya kazi, yako wewe ni ya Bwana. Ama yako ni ya bibi. Haleluya. Kila mtu uko na kau yake. Na Mulungu amegora kwamba ijuisanga jeko na kau ya kwamba Mulungu avenda jirasmia na javenda galuka kukayandoria maji. Jina la Bwana na liinuliwe. Sijui mwaka ujao utakuwa vipi. Mungu atusaidie sana tuone. Amen.
Amen.
Amen. Uende ndio mwaka wa mafanikio ya wengi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu haya Mungu anayonena ni makubwa zaidi. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Naye anasema kwamba atafuatilia neno lake akaweze kulithibitisha kwa ishara hata na miujiza.
Amen.
Na anasema kwamba katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani.
Oh yes.
Mahali ambapo mbweha walilala. Mbweha inaweza kuwa ni madhabahu yenye imetesa mtu. Mbweha inaweza kuwa ni maroho yenye yalifinyilia mtu asipenye. Mbweha inaweza kuwa ni roho za madeni. Mbweha inaweza kuwa ni magonjwa ya Misri. Mbweha inaweza kuwa ni hali ya kutofanikiwa. Mbweha inaweza kuwa ni hali za kukurudisha nyuma. Roho za setbacks. Koka mndu mbaboro kwa zero kwa bia school. Haleluya. Kwazo kubuya kwa uniform kwa school kwa becheza. Hao ni mbweha wamelala hapo. Jina la Bwana na liinuliwe. Roho za setbacks, roho za kurudisha watu nyuma. Kuna maspiriti kama hayo, maroho za kuweka watu mahali pamoja. Unajaribu kusonga hausongi. Hao ndio wanaitwa na Biblia mbweha. Jina la Bwana na liinuliwe. Mbweha.